Safari haikuwa na wanaume tu, wanadada na wenyewe walikuwa ndani kunogesha safari ili iwe nyepesi. Ni namna ya kipekee kuona mashabiki wakifunga safari kutoka mbali kabisa kuifata timu yao. Dada, mambo vipi?
Mambo poa.
E bana, safari ya kutoka Tanga kufika Arusha ikiwa mmefika mapema kabisa majira haya ya saa 4, mmeianza saa ngapi?
Tumeianza majira saa 7. Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu tumefika salama na tuna imani wachezaji wetu wamejiandaa vizuri na gemu ya leo, na kumwomba Mungu tuna imani zote tunaweza tukashinda.
E bana, safari mmeianza saa 7, inamaanisha usiku mzima leo hamkulala.
Hatukulala, tumekesha kwa sababu tunaipenda timu yetu Coastal Union.
Hii ni kwa namna gani Coast imewapa mapenzi mazito au mahaba ya kufanya nyie msilale usiku na kuifata timu?
Ni ufanyaji mzuri wa timu na maendeleo yake mazuri na jinsi inavyotuhamasisha hata sisi tunahamasika kufika hapa na kuisupport timu yetu ya Tanga.
Lakini ikumbukwe Coast kwenye msimamo wa ligi wana tofauti ya gepu mbili na Azam ambaye leo wameingia katika nusu fainali na wanaitaka fainali. Unaiona Coast ikienda kupata matokeo ndani ya dakika 90 katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid?
Ndio matokeo tutapata mazuri kwa sababu hata ukiangalia head to head ya nyuma Azam hawatusumbui.
Ni nani unayekwenda kumuona akianza kuzisumbua safu za ulinzi za Azam Sports?
Hamis Hassan Sopu
Ni striker machachari kabisa ambaye unaona ndani ya dakika 45 tayari atakuwa ishafanya maamuzi katika timu yake, aidha iwe inaongoza ama la.
bila wasiwasi anaweza kufanya maamuzi yoyote ambayo sisi tutaongoza mpaka dakika 45 tukitoka kifua mbele.
Ni dakika ngapi una matumaini ya Coast tayari watakuwa waishapata magoli ambayo wanahitaji? Ni dakika ngapi? Yani katika zile dakika 90 unazozisemea katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid, ni dakika ya ngapi na ya ngapi unakwenda kuona mabao?
First half dakika 20 ya kipindi cha kwanza. I mean tutapata matokeo mazuri.
Na atakayekwenda kutikisa nyavu ni huyu Sop.
Sop ya
Ikitokea Sop leo hajawa sehemu ya mchezo kama jinsi ambavyo kila shabiki anamzungumzia, ni nani hasa ambaye pale katika kikosi cha Coastal Union Wagosi wa Kaya mnamuona pia ni mchezaji ambaye ni msumbufu sana katika safu za ulinzi za wapinzani wake pindi anapokuwa uwanjani?
Victor.
Lakini yeye hujamzungumzia kwamba atakwenda kupachika, umemzungumzia Sop. Ina maana Sop leo ndo anaibeba timu na asipofunga ina maana Coastal Union hawajafunga.
Sopu anabeba timu kila siku, ila tuna mastreka wa kutosha ambao hata kama Sopu akiwa labda yuko nje ya mchezo yoyote anaweza akapachika goli na tukapata ushindi.
Sawa. E bwana, tuma salamu zako kwa wana lambalamba, wana Azam waliofunga safari kutoka jijini Dar es Salaam mpaka hapa takriban kilomita 624 wakizikusanya kufika katika jiji hili la Arusha. Ni salamu zipi ambazo unawatumia kabla ya mchezo kuanza?
Tunawaambia wajipange, huku tutawafunga, alafu katika ligi kuu tutakuwa top 3.
Lakini ukumbuke ukipita katika nusu fainali hii, fainali ameshakwisha kutangulia Mwananchi ambaye ni Yanga, ambaye jana ametembeza kichapo cha bao moja. Salamu zipi ambazo yeye pia unampa ikiwa kama utapita kwenye nusu fainali hii ya siku ya leo?
Najua huwezi kuizungumzia kesho yako, ila kwa uwezo wetu wa timu yetu tutajipanga. Kama tumeweza kufika nusu finali, tukifika finali pia tunaweza tukafanya vizuri. Kwa hiyo lolote linaweza katokea, kwa sababu mpira una matokeo matatu: draw, kufungwa na kushinda. Kwa hiyo tunamwomba Mungu tupite kwanza, hayo ya mbeleni tutajua huko mbeleni.
Niseme asante.
Okay.